Nini, nitakujibu hiyo swali nikimaliza unifuate chini ya hiyo miti. I will address all your concerns. So what I'm saying, ile kitu mimi nasema, somebody can check for him, you can check for him, umpatie hizo details. Mimi nakujanga hapa kama nimefanya research yangu, sikujangi hapa kuongea propaganda. Na Talanta is the most expensive stadium in the world. It is true. Unajengea watu
Give us the figure. Mr. Speaker, we will not go there.
144 billion. 144.
Shape the
144 billion Kenya shillings.
No, we will not go down the
144. So, mimi nasema hivi.
Wewe utakuja utuambie venye unajua.
Mimi nasema hivi. We need a president who will tackle corruption head on. Na tunataka mtu ambaye atachukua president. Mimi kwa maoni yangu tunataka mtu ambaye atachukua president, na kama wanasikia wasikie, iwe ni Kalonzo, iwe ni nani, kama wanasikia wasikie. Tunataka mtu atachukua president alete Miguna Miguna akuwe Director of Public Prosecution. Tunataka mtu atachukua president apatie Maraga chairman wa EACC. Tunataka mtu atachukua president apatie Martha Karua either Chief Justice or Attorney General. Tusafishe Kenya. Na wakifanya hivyo, wale wezi wameiba kuku wako jela watolewe, kutengeneza nafasi ya ufisadi, kwa sababu the ruling elites in Kenya have made corruption as the main economical activity. The main economical activity. Kenya, namaliza tu. Kenya agriculture imeanguka. Ile kitu imebaki kilimo ya Kenya ni politics. Politics ndio imebaki kilimo ya Kenya. Kila mtu anataka kusimama kiti kwa sababu politics is well paying in Kenya. Well paying. Udaktari hailipi vizuri, ualimu hailipi vizuri, engineering hailipi vizuri, uloya hailipi vizuri, pilot hailipi vizuri. Kila mtu anataka asimame akuwe mbunge kwa sababu siasa Kenya ndio inalipa vizuri. Siasa ndio kiwanda ambayo ilibaki Kenya. Hakuna kiwanda ya sukari, hakuna kiwanda ya nini. Siasa ndio ilibaki, siasa ndio ilibaki, siasa ndio ilibaki kilimo ya Kenya. Na mimi namaliza kwa kusema hivi, namaliza kwa kusema kwamba hiyo movement ambayo mnasikia inaitwa Mimi Ndio Sifuna ama Sisi Ndio Sifuna, hiyo movement kwanza, Sifuna hapigani na Oburu. Let me clarify, Sifuna hapigani na Oburu. Sifuna anapigana na master wa Oburu ambaye ni Dr. William Samoei Ruto. Sifuna hana time ya kupigana na Oburu. He is fighting the master. Oburu ni mtu wa mkono tu hapo, lakini mwenye hiyo faction ya ODM ni mtu anaitwa Dr. William Samoei Ruto. Sifuna is fighting Ruto, na Sifuna anafanya ile kazi Raila alimwachia. Raila mwenyewe alisema nitakufa, lakini spirit yangu haitakufa. Spirit ya Raila ndio iko kwa Sifuna, kwa sababu ile pande ya Oburu Odinga hakuna spirit ya Raila huko, hakuna mtu anaongea lugha ya Raila huko. Watu wenye wako pande ya Oburu wote wananuka Ruto, watu wenye wako pande ya Sifuna wananuka nani? Raila. Raila. Watu wenye wako pande ya Sifuna ndio wanatoa harufu ya Raila, wenye wako pande ya Oburu wote wananuka Ruto, na wafuasi wa Raila wanajua harufu ya Raila na wanajua lugha ya Raila, na wametafuta Raila, wafuasi wa Raila wametafuta Raila wakampata kwa Sifuna. Kwa hivyo hiyo movement itafagia kila kitu. Hata huyu gavana wa Kakamega naona anatoa vitisho. Nataka tumwambie Fernandes Barasa, we are coming for you. We are coming for you. And this movement itakukanyaga. Barasa, hii movement inaenda kukanyaga and you are one term. And I can tell you the presence of a lizard cannot make it a crocodile. I want to say that. Na hii movement kuisimamisha ni kama kutingisha ile miti. Wakati unafikiri hiyo miti inatingika, kumbe ni tumatako yako kidogo inatingika. Na kusimamisha hii movement It is like trying to seal the anus with a sellotape to stop diarrhea. Thank you.